Karibu kijiji cha Msosa, kando ya mto Ruaha Mkuu, kata ya Ruaha Mbuyuni, wilayani Kilolo mkoani Iringa. Hapa karibu jipatie vitunguu, nyanya, kuku na mazao mengine ya kilimo kutoka kwa wakazi wa hapa na vijana wa kikundi cha Viwavi. Msimuliaji wa makala haya ni mimi Prosper Mfugale. Vijana wanaolima na kuuza vitunguu kutoka kijiji cha Msosa, kata ya Ruaha Mbuyuni, wilayani Kilolo mkoani Iringa wanataraji kulifikia soko kubwa la zao hilo baada ya kuungana na kuunda kikundi ambacho kimeleta mafanikio mbalimbali katika kukuza kilimo na biashara ya vitunguu.
Napenda kuishukuru SAGCOT kwa ushirikiano ulioonyesha na sisi vijana wauza vitunguu na wakulima. Baada ya kutuibua SAGCOT, kwenye biashara tumefanikiwa zaidi kuto kukata mitaji. Maanake vijana wengi ilikuwa changamoto ni kukata mitaji. Ilipofika SAGCOT imezungumza kwamba vijana mnakataje mitaji, kwa nini biashara huwa zinakata kwa msimu? Basi mnaonaje muunde kikundi, baada ya hapo muwe mnakopeshana. Tulilipokea lile kwa asilimia nyingi na tukalifanyia kazi. Mwisho mpaka leo unapozungumza vijana tunakopeshana kwa kupitia kikundi na tunanufaika, mitaji haikati.
Taasisi ya uendelezaji kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT ndio waliowaibua vijana hawa wanaofikia 30 na kisha kuwapa wazo la kuunda kikundi ambacho kinajishughulisha na kilimo, biashara na ufugaji.
Malengo binafsi tunayotaka tuongeze kwenu ni kwamba msiishie tu kuuza barabarani, lakini ikiwezekana muweze kupata masoko ya uhakika. Mpeleke bidhaa zenu kwenye masoko, lakini barabarani msihame, lakini muwe na masoko ya uhakika. Sasa kufikia masoko ya uhakika unahitaji pia fedha, na hizi fedha mnazochangishana changishana hizi na za regrow zinaweza zisitoshe. At one point inawezekana mkahitaji pia kupata fedha kutoka benki ili muweze kutengeneza mfano sehemu. Nimeona kibanda chenu cha
SAGCOT pamoja na kuwaunganisha pia wamewasaidia vijana hawa kufanya biashara zao kwa uaminifu, kuwapa elimu ya ufugaji kuku, kuwapa elimu ya kilimo biashara kupitia taasisi ya Lusitu Agrobusiness, kupima udongo katika mashamba yao kupitia chuo cha kilimo SUA, kuwapeleka katika mafunzo mbalimbali kama ya kilimo endelevu, yani Inclusive Green Growth IGG, sambamba na kuhakikisha biashara yao inakuwa kwa kuyafikia masoko makubwa.
Hivi tupo kwenye zoezi, tupo kwenye maandalizi, tunataka kuingiza kuku 200. Tunashukuru sana shirika la SAGCOT kwa kuwa bega kwa bega na kikundi cha VIWAVI na kutoa mafunzo kwa wanachama, ambao wanachama mmoja alipata mafunzo ya ufugaji wa kuku kwenye chuo cha Silverland, ambayo fedha ya ada ya mafunzo walitoa SAGCOT. Fedha ya kujikimu ya mwanachama alienda kupata mafunzo ya kuku katika chuo cha Silverland walichangia wanachama. Kila mwanachama alichangia shilingi 15,000 ili kuweza kuwa na mtaalamu kwenye kikundi. Bado tena SAGCOT ilimbeba tena mwanachama mmoja kwenda kupata mafunzo ya toxic ambayo yalifanyika Morogoro. Gharama zote walitoa wao. Bado hawakutuacha. Tulipata kongamano tofauti tofauti juu ya kujifunza. Pia kikundi kitaenda kufanya mradi wa kilimo cha nyanya ambao unatarajiwa kuanza mwezi wa 9 kupitia mchango wa wanachama, na wanachama wamekubali kufanya huu mradi.
Kazi hii tumeianzia pale Kilolo kwenye kikundi kimoja cha vijana wanaitwa vijana wauza vitunguu VIWAVI, ambao SAGCOT imekuwa inafanya nao kazi kwa muda mrefu kuelewa changamoto zao au kuelewa opportunities zilizopo katika hii kazi wanayofanya. Wamesaidiwa na SAGCOT kuunda kikundi tukishirikiana na Kilolo District, lakini pia wameanzisha mfuko ambao ule ni wa kujikimu, lakini eneo lile wanalofanya kazi tunaona kuna umuhimu wa wao kuwa kwanza moja na shedi nzuri ya kuwekea bidhaa zao ambazo ni vitunguu kuzikausha, lakini pia na kuwa na sehemu ambayo watafanya kazi kwa mazingira mazuri, kwa sababu mfano sasa wako karibu na Udzungwa Park. Saizi unakuta watu wawili huwa wanalala pale, ikitokea simba au tembo Hawana survival kwa sababu wanyama wanapita pita na hivyo. Lakini ili waweze tumeenda mbele zaidi, ili waweze kukubalika na pia na taasisi za fedha, tumekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na TADB, na wakashauri kwamba ili watu waweze kukopesheka ile biashara wanayofanya au kama ni kilimo, lazima tufanye mambo mengine ambayo yatawasaidia waweze kuweka fedha zao vizuri. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzetu wa SUA, tumefanya soil testing na analysis, tumechukua udongo pale, lakini pia SAGCOT Center kupitia idara ya mazingira tumeweza kuwa train wale vijana kwenye masuala ya inclusive green growth, kwamba vitu kama mfano kutupa taka za makopo ya viuatilifu na masuala ya kilimo bora. Lakini pia tumefanya kazi na Lusitu Agribusiness ambao wao wanawafundisha hawa vijana kwenye record keeping, na tunategemea kufanya kazi na wadau wengine kama mfano PASS ambao wao watatusaidia kutengeneza andiko la biashara kwa ajili ya hawa vijana ili waweze kupata fedha za kuweza kuinvest zaidi. Vijana hawa wameweza pia kuwa supported na mradi wa Regrow. Saizi wataanzisha mradi wa kuku ambao ule mradi utahusisha zaidi wanawake wake zao, na wamekuwa supported na SAGCOT. Kijana mmoja alishapewa mafunzo ya kufuga kuku, ameenda kusoma Silverland. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa vijana wana future nzuri, na tunajua vijana wengi wako barabarani ambao wanaweza wakawa na future kama hii. Kwa hiyo tunataka tuwatambue na wenyewe tuende nao taratibu tuweze kuwasapoti katika kazi hii. Actually, katika kazi hii tunayofanya imekuwa supported partly na Royal Norwegian Embassy, lakini pia partly imekuwa supported na AGRA kupitia project yao ya kufundisha leadership inayoitwa Kala, ambapo kuna staff wawili wa SAGCOT ambao wanashiriki katika hiyo program wakishirikiana na hao wadau wengine. Kuna mtu wa SUA lakini TADB na mtu mwingine kutoka TAHA.
Vijana hawa pia wanalelewa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo, na siku za hivi karibuni taasisi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi yani NEC imewatembelea na kuongea nao, zoezi ambalo lilienda sambamba na kuwatembelea wananchi wengine wanaofanya biashara kando ya barabara kuu ya Tanzania Zambia kuanzia Tunduma mkoani Songwe mpaka jijini Dar es Salaam ili kuelewa fursa na changamoto zinazowakabili katika biashara zao, na lengo likiwa ni kuwafanya watambulike na kuwezeshwa kiuchumi.
Kwa siku takriban 6 tumekuwa na zoezi sisi Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tukishirikiana na wenzetu wa SAGCOT Center kujaribu kufanya tathmini na kujaribu kupata picha ya biashara ambazo zinafanywa pembezoni mwa barabara kuu ya kutoka Tanzania kwenda Zambia, Tanzam. Kwa hiyo kwa takriban siku 6 tumekuwa tukizungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za mazao kujaribu kufahamu changamoto zao za kufanya biashara na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana nao kuboresha masoko ambayo yako barabarani ambapo wafanyabiashara hawa wanawalenga. Kwa maana hiyo ni kwa hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili kuangalia pia uwezekano wa wafanyabiashara hawa si tu kulenga masoko haya ambayo yako barabarani, lakini pia sisi kama serikali tukishirikiana na wenzetu wa SAGCOT kuona namna ambavyo tunaweza kuwawezesha wajasiriamali hawa kuweza kunufaika na masoko ya nje ya barabara kuu ya kutokea Tanzania kwenda Zambia. Sasa tumejifunza mambo mengi kwa takriban siku 6, kwa maana changamoto kwanza kutoka kwa wajasiriamali wenyewe, changamoto kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano tumejifunza kuona kwamba kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto ya mtandao wa mawasiliano. Kwa wajasiriamali wamekuwa wakilalamika kwamba kwa kweli wanapohitaji kufanya biashara na watu ambao wako nje ya maeneo yale inakuwa ni ngumu kuwafikia kwa sababu mtandao wao wa simu umekuwa ni changamoto. Na maeneo hayo kwa mfano kuanzia eneo la Ruaha Mbuyuni kilomita 10 tu baada ya kuimaliza Ruaha Mbuyuni mpaka unakaribia eneo la Mikumi, wafanyabiashara wa maeneo hayo wametaja hiyo kuwa ni moja changamoto yao kubwa. Lakini pia tumejifunza kwamba kuna changamoto kwa baadhi ya wajasiriamali ambao kwa kweli wamekaa kwenye maeneo ambayo parking za barabara hazitoshi wao kuweza kukidhi mahitaji ya soko, lakini wao kuweza kufanya biashara kwa utulivu. Kwa mfano maeneo ambayo tumejaribu kuona, kwa mfano eneo la kumaliza eneo la Mikumi, kwa maana kuanzia Doma kama unasogea kuja Morogoro, umepewa hiyo changamoto kwamba barabara wangetamani itanuke kidogo Watengenezewe parking ambayo imekaa vizuri ili mabasi au magari yaweze kuingia kiurahisi na wao waweze kuwahudumia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya maeneo ambayo wamelizungumzia, lakini pia tumejifunza kwamba ipo changamoto pia ya hao watu kuwa na mitaji ya kuweza kufanya biashara.
Vijana kutoka kijiji cha Msosa kupitia kikundi cha Viwavi wamekuwa na utaratibu wa kuweka akiba kila wiki, ambapo pia wanakopeshana kwa ajili ya kuongeza mitaji kwenye shughuli zao za kilimo, biashara na ufugaji.
Mnajua hiyo lazima mjiandae, biashara ndio zilivyo. Ndio maana lazima muweke rekodi zenu vizuri. Kama mnapata hasara, ina maana afisa biashara mtamwambia tunapata hasara, hatuwezi. Lakini kama mnapata faida, lazima itabidi kidogo mgawie halmashauri, sio? Ili wataalamu hao wapewe mishahara waendelee kuwahudumia. Hicho kitu mnakielewa eh? Mnakielewa? Ndio. Msianze, naona sura zimebadilika, lakini ni vizuri mfahamu. Lakini mkifanya biashara zenu vizuri haina shida. Yule mbona anachangia pakubwa tu kwenye halmashauri ya.
Vijana hao wanasema kutokana na elimu walioipata pamoja na kukua kwa mitaji, wanataraji kufanya uzalishaji mkubwa wa mazao mbalimbali katika mashamba yao binafsi pamoja na shamba la pamoja, na kuwa watakuwa na uwezo wa kuyafikia masoko makubwa kutoka ndani na nje ya nchi.
Kikundi kitachangia, yani huo mwainisho wa hiyo milioni 30,743,000. Kikundi kitachangia milioni 1,150,000 hiyo kwa ajili ya uendeshaji. Yaani michango ya kikundi, kwa mfano kama kuna nguvu zile za kujitolea, kufyeka, kufanyeje, kusimamia mradi. Na mradi wa Liglow utatoa milioni 29,593,000. Na huu mradi fedha imeshatoka, tupo kwenye hatua ya mwisho. Na imani mpaka mwezi wa 10 utakuwa umeanza kutekelezwa, ambapo kikundi kitaenda kuanza na kuku 1000 wa mayai.
Msimuliaji wa makala haya ni mimi Prosper Mfugale.